Ya, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi leo. Ilikuwa ni mechi ngumu na ilikuwa ni mechi nzuri. Kwenye fikra za kimaono kila mmoja alidhani kwamba leo tungeshinda magoli mengi kweli kweli, kwa sababu ya aina ya mpinzani ambaye tumekutana naye. Ukimwangalia Jamhuri namna ambavyo amefuzufuzu, alikuwa anatamanisha kumpiga nyingi kweli. Alikuwa anaonekana mtu fulani yupo dhofi hali kweli kweli. Alikuwa anaonekana ni mtu fulani kibonde kweli kweli.
Sasa mbona anaondoka? Au utampigia simu. Tutamalizana. Zanzibar hiyo hii sio Yaani hapa tu.
Sonane. Nsomona roho yangu inaruka ruka.
Fanya gani? Wafika kiume.
Baby Mary.
Ah. Sawa, hapo tunaelewana. Twende kazi.
Salme, anaitwa Salme Sayyidi Sultan.
Sawa sawa. Yupo anakusubiri.
Yupo eh?
Yupo anakusubiri.
Bila yeye maisha yangu yanakuwa anaga raha sana.
Ah, anawekaga mipango sawa.
Ana na
Anawekaga mipango sawa. Yaani anakuwekea mipango sawa.
Ipi?
Ah, mingi tu. Ukiwepo lile unasema kwamba Zanzibar uondoke hivi hivi.
Ni mshikaji wangu. Mshikaji wangu. Usipomuona lazima upate kigagaziko cha nafsi. Tuendelee.
Sawa, ulikuwa unazungumzia Jamhuri, ukasema watu wengi walihisi kwamba mtafunga nyingi.
Anatokomea, yuko kule mbali.
Ah, baby utampigia simu namba au nitakusaidia hata mimi kumpigia tena kumuona namba moja.
Kwa simuoni. Nimuone. Kanitie kamanda.
Sawa, tuzungumzie sasa. Ulikuwa unazungumza unasema Jamhuri, wengi walifikiri mtawapiga nyingi.
Yes, kwa hiyo kila mtu alidhani ya kwamba Jamhuri hii leo anakuja kukutana na kiama cha dunia. Kila mtu alitegemea kuona Jamhuri tunakwenda kumfanya vibaya sana kwa aina ya Jamhuri jinsi alivyo. Lakini mpira ni mchezo ambao unabadilika game to game. Ni mchezo ambao unaendana na ile kitu inaitwa game plan. Hii leo Jamhuri walikuwa na game plan bora na game plan nzuri sana. Mwalimu wao alikuwa na nidhamu na tahadhari ya hali ya juu sana. Hata kama ilikuwa ni mechi ya knockout, hata baada ya kuwafunga goli moja, lakini bado mwalimu akaendelea kubaki nyuma, kwa maana ya kwamba anataka rafiki yangu amefika.
Chuma hiyo. Ndio kama hivyo.
Si unaona matashtiti yake? Ndo mimi vibaya.
Ndio mambo unapendaga. Uembele uembele.
Namkubali. Anaitwa Salme. Huku Zanzibar tumembadilisha jina, anaitwa Salme Said Sultan.
Ulitupa sifa zake.
Na sio tena Baby Mary, ni Salme Said Sultan. Nisipomuona na kusaga raha fulani.
Utamuuliza maswali yake.
Tuzungumzie mpira. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu kwa sababu mwalimu wa Jamhuri alikuja na hiyo game plan nzuri ambayo imeweza kumsaidia na ikatulazimu kucheza kwa malengo zaidi, kucheza kwa kikubwa zaidi, kuhakikisha kwamba tunapata ushindi, tunakwenda hatua ya nusu finali. Na mtu anaweza akasema kwamba oh, amecheza na best loser, wamewafunga goli moja tu, lakini kuna best loser ambaye kaitoa timu ambayo tuko pamoja hapo eh? Yaani sisi tumehangaika na best loser ndugu Jamhuri tukamtoa, lakini kuna mtu amehangaishwa na best loser akafungwa bao 3-1 akayaaga mashindano. Kwa hiyo best loser sio mtu wa kumchukulia poa poa. Kuna best loser kamdhalilisha mtu hapa, kuna best loser kamfanya mtu vibaya hapa, kuna best loser kamgaragaza mtu hapa. Kwa best loser sio watu wa kuwachukulia poa poa. Wakina best loser wote wamejipanga vizuri na kwenye robo finali wamekuja kivingine. Lakini yote kwa yote tumefuzu, tumekwenda hatua ya nusu finali. Hatua ya nusu finali ambayo wengi imewashinda, wengi wameshindwa kwenda hatua ya nusu finali. Kwa sisi wana Simba lazima tujivunie kuingia hatua ya robo ya nusu finali. Tumefanya kazi kubwa, lakini malengo yetu bado hajaishia hapa. Malengo yetu ni kuicheza finali ya kombe la. Of course kuna watu tulitamani kucheza nao finali yenyewe. Honi nyingi nini za nini, gari mpya. Kuna watu tulitamani kucheza nao, sumbua mashine ya kuzungumza.
Anasumbua mama.
Kuna watu tulitamani kucheza nao nusu finali ama finali, lakini wamekula nyoya. Sasa no sweat.
Na ulikuwa unawatamani.
Vibaya mno. Niseme tu ndugu zangu, acha nitoe siri. Niseme tu kwamba tulipanga kuwafanya kitu kibaya mno nyuma mwiko hapa Amani.
Tulipanga kuwafanya udhalilishaji wa kiwango cha hali ya juu mno, kitu ambacho tungewafanya hapa wasingesahau wao na vizazi vyao, generation tatu zingepita. Kila siku wangekuwa wakikumbuka wanaumia mpaka mabandama. Tulipanga tuwafanyie umafia wa hali ya juu mno, tulipanga tuwafanyie ukatili wa kijinsia wa kiwango cha juu mno. Check it, I'm very serious. Kwa mara ya kwanza nimeumia kuona Yanga ametolewa kwenye mashindano for the first time.
Wanasema nafasi bado ipo, mnaweza mkawaalika pia mkacheza nao mechi ya kirafiki.
Tualike nini?
Yaani muwaite waje huku Zanzibar mcheze mechi ya kirafiki.
Wamesema tuandike barua. Barua unaandika ukitaka kumuoa mtu. Yes, barua ya uchumba. Kwenye football hauandiki barua. Kwenye football unacheza kwenye mashindano maalum. Dogo, kama huwezi kujikaza sogea.
Wewe unachekesha.
Mimi nachekesha sana. Sijui uelewe. Kwa hiyo kama huwezi kujikaza sogea, utacheka, utapasua bandama. Hapa ndo kwanza nimeanza.
Kwa mara ya kwanza umeumia, sema.
Kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu mimi nimeumia mno nyuma mwiko kuondolewa, kwa sababu nilikuwa na mhitaji vibaya mno. Ndugu zangu, nasema tena hapa, Amani angegiza mguu wake kama nusu fainali ama fainali, ningemfanyia ukatili ambao hakuwahi kutegemea katika maisha yake, lakini amekula nyoya. Kama ni Mungu ameamua kuwaepusha, basi wamshukuru sana Mungu wao na wasiwache kufanya ibada, wasali na wamuombe sana Mungu wao, ikiwezekana wafunge siku 30 bila kula hata siku moja, kumshukuru yeye amewanusuru na kitu kibaya mno.
Maana alisema nyie atafanya kama samaki.
Na huyo ndio Mungu alivyo. Kuna wakati anakunusuru katika majanga ambayo huwezi kutarajia, na kama ni mtu amewashtua, huyo mtu anapaswa kumshukuru vibaya mno. Narudia tena, ndugu zangu waandishi wa habari, tulipanga kuwafanyia kitu kibaya mno nyuma mwiko, tulipanga kuwafanyia hatari vibaya mno hapa. Tuna hasira nao,
Akiwemo Baba Kansari
yani walivyoliona ile jitu limetambulishwa tu mchana, usiku akala goli tatu.
kwamba aliogopa.
Sasa hapa sijajua ni ubovu wao umewafanya waondolewe kwenye mashindano ama wamekula nyoya, lakini ziko hoja za kitoto eti oh, sisi tumekuja sijui pungufu wachezaji wetu ng'eng'e. Wachezaji wao waliokwenda kwenye timu za taifa AFCON ni wachezaji 7 tu, sijui umeelewa eh? Wale watakuwa wanipigia honi mimi wakina Chipo. Sasa waende, mimi nina gari yangu private hapa sasa.
Ah, una gari yako mwenyewe hapo.
Waambie waende.
Umeambiwa
Mimi na gari yangu private hapa.
Ahmed, wakati mashine
Sijamaliza mazungumzo wewe. Usikatishe. Umeona bana eh? Kwa hiyo kama kuna mtu amewashtua wanapaswa kumshukuru. Lakini yote kwa yote kwenye hoja. Kwa hiyo wanasema oh, sisi wachezaji wetu sijui wapo, wameenda wapi?
Timu za taifa wengine mapumziko.
Timu za taifa wamekwenda wachezaji 7 pekee. Na Simba Sports Club timu ya taifa, timu za taifa tumepeleka wachezaji 6. Kwa hiyo sisi na wao tuna difference ya mchezaji mmoja tu. Na sisi wangesema mchezaji mmoja vivile asicheze ili itimie 7 kwa 7, tupo tayari. Sasa hao wengine wako wapi? Sijui umeelewa. Kwa hiyo swala la kuleta watoto sijui wasuka ukili hapa, hilo ni jambo lao wao binafsi. Sijui umeelewa. Lakini sisi tulitaka kumpelekea moto na wao wametimia.
Wasukaji ukili.
Wachezaji wao wote wapo hapa Zanzibar.
Sasa hivi muondoke.
Ya, unakaa unafanyaje na unataka kutuibia? Sasa wachezaji wao wote wapo, wala hawana excuse yoyote. Walipaswa kuja kwenye mashindano, lakini kwa kuwa wameshachungulia, watu wa mudumu wale wameshachungulia, wameamua kujifanya he, he, he. Lakini tunawaambia tu sisi ni people, tutakutana. Huu mwaka hautaisha, tutawafanya kitu kibaya mno. Take my word. Sasa huyo mmoja amekimbia, huyu mtoto huyu naye mwingine naye vile vile kala nyoya, bwana Azam FC. Naye huyu Azam tulikuwa tunamtaka mno. Baada ya mechi yetu ya ligi kuahirishwa, wakaanza Simba ametukimbia, Simba ametukimbia. Sasa
Sasa wewe semaje?
Mapinduzi tukataka tukutane nao tuwaambie tu kwamba sisi Simba Sports Club timu ya 7 kwa ubora Afrika, hatuwezi kumkimbia mtu ambaye ametolewa hatua ya kwanza kombe la shirikisho. Kwa hiyo tukataka tumuoneshe hapa tukiwa Unguja kwamba sisi ni nani.
Naye kapelekewa moto, ameaga mashindano, shughuli amemaliza mwendo. Kwa hiyo watu ambao wametuleta hapa visiwani Zanzibar wote wameondoka, wote wameondoshwa. Sasa I'm not sure kama wametukimbia makusudi ama ubovu wao umewafanya kuondolewa. I'm not sure, lakini yote mawili yanawezekana, yote mawili yanawezekana, lakini kutukimbia ndo asilimia nyingi sana za hisia zinaelemea hapa. Sasa no sweat. Uzuri wa football ni endless process, yani ni kamchezo kasiko ishaga, tutakutanaga tu siku nyingine. Azam bado tunadai mechi mbili ya nyumbani na ya ugenini, alafu Yanga bado mechi moja ya marudiano. Kwa hiyo tutakutana tu, haya maisha bado yapo. Amekimbia Amani Unguja, tutakutana Dar es Salaam.
Fabrice Ngoma nyota wa mchezo jamani.
Sasa Fabrice Luamba Ngoma ndio mashine ya mpira imeanza ku S, na hiki ni kiwango cha 15% cha ubora wa Fabrice Luamba Ngoma.
85 kwa
Bado hajacheza Ngoma wewe, Ngoma bado, Ngoma. Jeni, Fabrice Luamba Ngoma ni European material. Nakwambia European character, ni European player, na sio Ulaya ya Norway. Nazungumzia Ulaya ya England, Ulaya ya Ufaransa, Ulaya ya Spain, Ulaya kubwa kubwa. Ndo Fabrice Luamba Ngoma. Kwanza Ngoma ukimtazama ana energy, kwa maana nguvu, ana spirit. Speed unajua mzuka, alafu ana ufundi. Wewe tazama, kuna muda timu ikiwa down, unamwona Ngoma ananyanyua wenzie, anamwambia pambaneni, pambaneni. Sasa Ngoma yule, haya mashindano ya Mapinduzi yanazidi kuongeza ubora wake siku hadi siku. Baada ya muda mfupi hapa watu watakuja kushangaa Ngoma atawafanya vibaya mno. Lakini achana na Ngoma, kwa sababu Ngoma kufanya vizuri imeshakuwa kawaida kama binadamu tuna kuvuta pumzi. Kuna mtu anaitwa Luis Jose Miquissone ameanza kuja kwenye ubora wake. Yes. Alafu hawa Jamhuri na jezi zao zile, kuna wakati tulikuwa tunaona kama nyuma mwiko anaingia hivi.